Hapo zamani za kale, kwenye kijiji kimoja hivi Tanzania, kulikuwa na wanandoa wachanga waliopendana sana. Walikuwa pamoja kwa miaka mingi na walikuwa wakipanga kufunga ndoa hivi karibuni. Siku moja kijana huyo alipatwa na ajali mbaya sana na kuachwa akiwa amepooza kuanzia kiunoni kwenda chini. Alihuzunika na kuhisi kuwa maisha yake yameweza kuishia hapo, yeye na familia yake. Alikuwa na uhakika kwamba mpenzi wake angeweza kumwacha, na sasa akiwa hana uwezo tena wa kuweza kufanya mambo yaliyokuwa akifanya hapo awali. Lakini mpendwa wake alikuwa karibu naye sana, akimpenda kama hapo awali. Alimsaidia kuzoea yale maisha mapya na alikuwa daima kwa ajili yake. Hakuwahi kukata tamaa juu yake, hata wakati mambo yakionekana kutokuwa na matumaini yoyote yale. Hatimaye wenzi hao waliweza kufunga ndoa na wakawa na maisha mazuri pamoja. Walikuwa ni kama mfano kwenye kijiji hicho kwa kila mtu aliokuwa karibu nao. Na watu wengi pia walitamani kujifunza kutokana tu na upendo wa kweli unaoweza kushinda kikwazo chochote kile walioona kwa watu hao wawili. Hadi kufikia hapo nafikia mwisho wa simulizi yangu. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love. Asante na kwaheri.